Ikiwa bado tunaendelea kujikinga na kufuata tahadhari zote zilizotolewa na Wizara ya Afya juu ya suala zima la ugonjwa wa korona, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro wameuomba uongozi wa chuo hiko kuchukua hatua za haraka katika kuongeza vifaa vya kupimia joto vinavyotumika kupimia watu wote wanaoingia ndani ya chuo hiko. Wameyasema hayo wakiwa katika foleni kubwa ya kupata huduma hiyo, hali iliyowapelekea kuchelewa vipindi vya asubuhi.
Na kiukweli zoezi hili ni zuri, lakini linachukua muda kidogo. Kama unaona kwa wanafunzi unavyoona hapa ni kwamba mtu umewahi, lakini unakaa nusu saa mpaka lisali moja pengine na unaenda darasani, lakini unakuwa umechelewa kipindi. Unaona, lakini kubwa ni kipimo ambacho kipo ambacho kinatumika kupima wanafunzi ni kimoja. Kwa rate ya wanafunzi waliokuwepo na kipimo haiwezi ka afford ule muda kwa haraka. Kwa hiyo wanafunzi wengi itawakosti katika kuingia vipindi kwa wakati.
Yaani hapa mfano kuna kipindi cha saa 1, lakini tumekuja muda mrefu baada ya nusu saa ili tuwahi kipindi. Lakini kulingana na hii changamoto tumesimama mpaka sasa hivi tunasubiria watu kupimwa. Kwa hiyo tumechelewa vipindi. Mpaka sasa hivi tumekosa vipindi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatukumba. Chuo kama chuo kiongeze kama ni mashine ili taratibu ziweze kuendelea vizuri, wanafunzi waweze kuwahi vipindi.
Ni kwamba nimetoka nyumbani saa 1 kasoro dakika 5, lakini nimekuja sasa hivi mpaka saa 1 sio dakika 50 hii bado hatujaingia kwenye kipindi kwa sababu tunasubiri kupimwa. Ila hii ni changamoto kwa sababu gani? Chuo kama chuo kingeamua labda kutuongezea mashine nyingi.
Nuru Saidi ni mhadhiri katika chuo hiko, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati maalum iliyoteuliwa na uongozi wa chuo hiko kuongoza mapambano ya ugonjwa wa korona chuoni hapo. Amekiri kuwapo na tatizo hilo na kuahidi kulifanyia kazi swala hilo.
Tumeona hiyo changamoto ya wanafunzi kupanga foleni kwa muda mrefu, na ndio maana kifaa kimoja kilichokuwa huku upande wa hostel tulikihamisha tukakipeleka pale, na sasa hivi pia kuna msongamano wa huku geti la nyuma. Baada ya msongamano hapa kupungua, tumepeleka kwenye geti la nyuma. Nadhani within a minute msongamano pia utapungua, ila for the long time, I mean long term tumeplani sasa hivi tutaenda kwenda kuoda vifaa vingine, tuongeze walau kila geti kuwe kuna minimum vifaa viwili mpaka vitatu kwa kadri itakavyowezekana. Nataka tuende tukaonane na mabosi wa fedha watuwezeshe, basi hilo lifanikishwe inshallah. Nadhani kwa kesi ya msongamano hasa vipindi vya asubuhi, kwa sasa hivi nadhani unaweza kuangalia pale saa hizi hakuna msongamano. Msongamano shida ni asubuhi tu, kwa sababu vipindi vingi vinakuwa viko congested asubuhi na wanafunzi wote wako katika kuwahi vipindi, unajikuta msongamano unakuwa mkubwa. Nadhani baada ya hapo msongamano nadhani unakuwa sio mkubwa kama unavyojionea. Kujikinga wanafunzi walivyokuja tarehe 31 ile tulikuwa na kikao nao, tumewaeleza tahadhari ambazo wanapaswa kuchukua, ikiwemo kuvaa barakoa, ikiwemo kuondoa mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, na pale unapokuwa katika mikusanyiko ambayo ni ya lazima, tumewaomba wawe ni wenye kuvaa barakoa, ni wenye kukaa kuhakikisha na maintain ile social distance, yani umbali wa mtu mmoja kwenda mwingine iwe kiwango cha chini mita 1. Tumekuwa tukiwaelekeza hilo, na pia tumewaambia hizi misafari za kwenda nje ya chuo ambazo sio za msingi pia zisimamishwe, kwa sababu inaweza pia ikasababisha watu kujikuta wanakuwa katika riski ya kuambukizwa ama kuambukizana. Kwa hivyo kama unaona kama hakuna sababu yoyote ya kwenda nje, basi wewe punguza hizo safari. Lakini amini njia kubwa hasa ambayo tunashauri ni kuhakikisha kila mmoja, ni walimu, wanafunzi na wafanyakazi wote, ananawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji tiririka. Hii ni njia kubwa ambayo hata Wizara ya Afya imekuwa ikisisitiza. Hata juzi tumepata ugeni kutoka Wizara ya Elimu, amesisitiza sana, na ukicheki kwenye kawaraka ule uliotolewa na Wizara ya Afya imesisitizwa sana. Njia pekee ambayo ni salama na ni rahisi kwetu ni kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni, na ndio maana tumesambaza mapipa yenye maji na sabuni pembeni katika kila eneo la chuo chetu. Ukiangalia getini, mageti yote mawili, ukiingia utawala, kwenye madarasa, kwenye mabweni. Hivyo tusiwe wavivu. Ukiwa mvivu ujue una play na Amini unacheza na afya yako wewe, afya yako ya mwenzako, afya ya umpendaye, na hatimaye unaweza kusababisha madhara makubwa kwa kosa dogo tu la kutokunawa mikono.